Pride.
Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Kodi Morogoro amewataka wafanyabiashara kusajiliwa ili kuwa namba ya mlipa kodi TIN ili kuweza kutambuliwa na mifumo ya TRA, na kwa wafanyabiashara wanaomiliki duka au kampuni zaidi ya moja pia wanatakiwa kuwa na branch TIN. Ameyasema hayo leo wakati akipokea mrejesho wa zoezi la elimu ya mlango kwa mlango linaloendelea katika vitongoji vyote vya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Kwa upande wake, afisa mkuu wa kodi kutoka makao makuu ya TRA ambaye pia ni mkuu wa zoezi hilo, Bwana Hamadi Mteri, ameainisha kuwa lengo la zoezi hilo ni kuendelea kutoa elimu ya kodi kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kwa usahihi na kwa urahisi bila ya kushurutishwa ili kuiwezesha serikali kufikia malengo ya kuwaletea maendeleo.
Mimi naitwa Silva Rutagwelela, meneja hapa wa mkoa Morogoro. Kwa wiki hii tumepata bahati ya kupata timu maalum kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya zoezi la kutoa elimu ya mlango kwa mlango, na zoezi hili limefanyika katika wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo limechukua muda wa wiki moja na imekuwa ni zoezi la msaada sana katika kutambua mapungufu kwa upande wa taasisi na mapungufu mengine kwa upande wa jamii yetu ya walipa kodi. Kwa hiyo tumepokea findings nyingi ambazo tunaenda kuzifanyia kazi, lakini kubwa zaidi ikiwa na swala la branch TIN kwamba walipa kodi anakuwa na sehemu mbili tatu za kufanyia biashara, ana duka moja kubwa na maduka mengine sehemu nyingine. Sheria inataka watu wa namna hii wawe na branch TIN, TIN za sehemu nyingine za biashara, lakini TIN inabaki kuwa moja, lakini hizi sehemu nyingine za biashara zinatakiwa ziwe na branch TIN, tunaziita branch TIN, na hizi zinapatikana kwenye ofisi yetu. Kwa utaratibu wa mifumo ya sasa hivi ni kwamba inamtaka mlipa kodi mwenyewe aweze kulogin kwenye mfumo, alafu sisi kama TRA tuna approve, anaweza kupata hiyo branch TIN. Ni zoezi la muda mfupi sana, lakini inahitaji taratibu hizo zote ziweze kufuatwa. Kwa hiyo ninatoa wito tu kwa wafanyabiashara wote wanaofanya biashara ambazo zimejipanua kidogo, ana sehemu moja ya biashara na sehemu nyingine na sehemu nyingine, basi waweze kufanya hizo, wafanye utaratibu wa kuingia kwenye mfumo wetu kuomba hizo branch TIN, na sisi tuta approve ili waweze kuzipata, waweze kuzitundika katika biashara zao, sio kufanya biashara bila utaratibu huo kwa mujibu wa sheria. Lakini kingine ni pia wanapoomba labda kuhamisha TIN number, na yenyewe ni utaratibu huo, ana login katika mifumo yetu, anafanya application hiyo, sisi tuta approve, alafu TIN iweze kwenda sehemu nyingine anayotaka iende. Inawezekana kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, au kutoka mkoani kwenda wilayani, au kutoka wilayani kuja mkoani, au hata kwenda mkoa mwingine kutoka mkoa wa Morogoro. Hayo nayo pia tunaomba, tunatoa wito kwa wafanyabiashara waweze kuyazingatia.
Jina langu naitwa Hamadi Mteri. Mimi ni afisa mkuu wa usimamizi wa kodi kutoka TRA makao makuu katika kitengo chetu cha huduma na elimu kwa mlipa kodi. Tumefanya ziara na tunaendelea nayo katika wilaya ya Mvomero, wilaya ambayo kimsingi ina senta kubwa tatu za kibiashara. Senta ya kwanza mnaandiko iliko ofisi yetu ya mamlaka ya mapato ni kule Turiani na Madizini. Senta ya pili iko Dakawa, karibu sana na makao makuu ya wilaya yenyewe pale Mvomero. Na senta ya tatu ambayo tuko hapa leo ni senta hii ya Mzumbe ambayo inajumlisha senta ndogo mbili, Uswazi chini na Uswazi juu. Kampeni yetu imeenda vizuri tangu tumeanza. Tumeweza kupitia wafanyabiashara katika biashara zao mbalimbali, maduka na wenye ofisi mbalimbali, Wenye ofisi za kukopesha mikopo hizi microfinance, na wote wamepata fursa ya kuuliza maswali na kupata majibu, wamepata fursa ya kutoa kero zao na zikajibiwa, na zile ambazo tulikuwa na majibu nazo tumezichukua kwa ajili ya kuzipeleka mbele zaidi kwenye TRA management kwa utekelezaji zaidi.
Kwa majina kamili naitwa Sara Baton Sango, ni mfanyabiashara wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero. Nashukuru leo kwa watu wa TRA kuja kunifikia, nimepata elimu juu ya branch TIN. Ndio elimu kubwa ambayo leo nimeipata, na biashara Dumila, lakini pia tunataka kufungua biashara nyingine hapa Mvomero, lakini imekuwa ngumu kwetu, hatulikuwa hatujui tufanyeje, lakini tumepata elimu ya branch TIN kwamba tunaweza tukatumia TIN namba moja hiyo hiyo, lakini kulipia biashara zote mbili. Imeturahisishia sana kusema kweli. Na hii elimu ya mlango kwa mlango nilikuwa naomba itolewe zaidi. Kwa mfano sisi tumefikiwa mpaka mitaani kwetu huku, tumepata elimu ya kutosha na tumefurahia. Maombi yangu au ushauri wangu kwa watu wa TRA waendelee kutoa zoezi hili la mlango mlango kwa mlango, na vile vile waite wafanyabiashara, iwe kama mkutano. Na wakati mwingine sisi tumeshazoea mikutano, itolewe tu kama vile amri kwamba bwana, siku fulani wafanyabiashara wote tunatakiwa twende tukakutane, ili isifunguliwe kama duka. Kwa mfano eneo letu hili la Mvomero wafanyabiashara hapa ni wachache, lakini walio wengi sana hatuna elimu. Kwa mfano si wenyewe tunakimbia, tulikuwa tunakimbia sijui nifanyeje, na wakati mwingine naona process, kumbe mambo ni rahisi kuliko ambavyo ilivyo au tulivyokuwa tunasikia au ambavyo ilikuwa ikizaniwa. Nafikiri elimu izidi kutolewa na elimu yenyewe ipatikane kama kuitana kwenye mkutano, sio masemina kwa ofisini. Watu wengi hatuna muda huo. Sisi hapa kama eneo letu tuko hapo chini ya mwembe, tukiitwa wafanyabiashara wote tuambiane, tupeane elimu, kwa sababu sidhani kama kuna watu ambao hataki kulipa kodi, lakini ni kwamba hatuna elimu ya kutosha ya mlipa kodi. Sisi tunahisi tu wakati wote TRA ni mshike mshike. Mimi nikiona mtu amevaa nguo ya TRA nilikuwa nakimbia, lakini leo nimepata courage, nimemwita, nimepata elimu ya kutosha juu ya hiyo branch TIN nafanyaje na biashara sehemu mbili, lakini sijui nifanyeje namna ya kulipa. Imenisaidia. Na vile vile nimepata juu ya elimu ya biashara mpya, namna ya makadirio. Na ukweli ni kwamba kwa mfumo ambao upo kwenye makaratasi ni mfumo rahisi na ni rafiki, lakini hatujui, watu hawana elimu ya kutosha.
Kwa majina naitwa Juliet Ray Mwasha, ni mmiliki wa mini supermarket inaitwa Try Me Mini Supermarket, iko Dakawa Mvomero. Leo tumekuja kutembelewa na maafisa wa TRA, ni wanahusika na kutoa elimu mlango kwa mlango kuhusiana na ulipaji wa kodi. Wamekuja kunitembelea, nimejifunza mengi na nilikuwa na changamoto pia wamenisaidia kutatua. Kwa mfano, nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa kutundika TRA certificate ikae mahali inakoonekana. Pamoja kwamba inakaa mahali inakoonekana, inatakiwa tuweke original copy na tusiweke photocopy.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.